Mwenyekiti wa chama cha NCCR-Mageuzi James Mbatia amewataka wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya chama hicho inayokutana kuchagua viongozi wa ngazi mbalimbali wa chama kuchagua viongozi wanaozingatia maadili mema na kuweka mbele uzalendo na utaifa. Akifungua mkutano wa halmashauri kuu ya taifa ya chama cha NCCR-Mageuzi jijini Dar es Salaam, Mbatia amesema viongozi wanaozingatia maadili mema watasaidia kuiongoza jamii kuelekea katika mafanikio makubwa ya kiuchumi na kimaendeleo. Mwandishi wetu Dominic Mokiwa na taarifa kamili.
Wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya chama cha NCCR-Mageuzi wanakutana kuchagua viongozi wa ngazi mbalimbali wa chama hicho. Mwenyekiti wa chama cha NCCR-Mageuzi James Mbatia anafungua mkutano wa wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya chama hicho na kuwataka kuchagua viongozi bora.
Uwe kwenye taasisi yoyote, uwe kwenye chama cha siasa, sifa namba ya kwanza kwa kiongozi awe na uwezo na awe anastahili. Sifa ya kwanza ya kiongozi awe na uwezo na anayestahili, ndio sifa ya kwanza ya kiongozi. Sifa ya pili ya kiongozi awe mcha Mungu, aamini uwepo wa Mwenyezi Mungu ili ahudumie watu wake vizuri. Sifa ya tatu ya kiongozi awe mkweli wa maneno na matendo.
Aidha, kiongozi huyo wa NCCR-Mageuzi amepongeza zoezi la uhakiki wa watumishi wa umma na kupendekeza zoezi hilo liwahusishe pia viongozi wa ngazi za juu wa serikalini pamoja na wale wa vyama vya siasa.
Ili swala la kuhakiki vyeti, tunataka tuwe na taifa lenye wataalamu wazuri waliosoma vizuri, wa kweli, wa kweli kabisa, waonyeshe vyeti vyao wamesoma vizuri. Lakini cheti hakisaidii tu, ni kule kujitambua kwake. Lakini kwa sababu tunahakiki vyeti, tuanzie kwetu sisi viongozi tunaosimamia hivyo vyeti, hakiki wote, ili tukiwa na viongozi tuone usafi wao.
Mbatia amesema chama hicho kitaendelea kutetea demokrasia nchini huku akihimiza kudumishwa kwa amani na mshikamano miongoni mwa wananchi. Dominic Mukiwa, TBC, Dar es Salaam.